Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na kitabu chetu hichi, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kheri za kitabu hichi. Watu wakipata dua hizi basi wawasomeshe na wenzao na wazifanyie kazi kupitia hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah, ukitaka dua zako zote Allah subhanahu wa ta'ala kujibu maombi yako yote, ukitaka Allah subhanahu wa ta'ala akuitikie na ukitaka Allah awe mwepesi wa kujibu dua zako, basi hakikisha kila unapoanza kuomba dua, kabla ya kuomba jambo lako, kwanza soma dua hii mara moja. Yani mfano mimi nataka niombe Allah nijalie nipate riziki, basi kabla ya kuomba hiyo dua ya kupata riziki, soma dua hii mara moja tu, kisha ndipo muombe Allah akupe hiyo riziki. Kwa unapoomba kitu chako chochote, kabla ya kuanza kuomba hicho kitu ambacho unakihitaji, basi soma dua hii, insha Allah itakuwa ni wepesi Allah kukubalia dua yako. Dua yenyewe ni hii: Alhamdulillahi alladhi amarana bid-du'ai wa wa'adana bil-ijabati taqaddasat asma'uhu wa sifatuhu wa salla ala khairi man da'ahu rasulina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu. Narudia tena, alhamdulillahi alladhi amarana bid-du'a wa wa'adana bil-ijabati taqaddasat asma'uhu wa sifatuhu wa salla ala khairi man da'ahu rasulina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu. Dua hii inshallah ukianza kuisoma mwanzo, kabla hujaomba kitu chako chochote, ukatanguliza dua hii, kisha baadaye ndipo ukaomba jambo lako, Allah subhanahu wa ta'ala atakujibu dua yako na atakupa kile kitu ambacho umemwomba. Kwa hiyo inshallah, ndugu yangu Muislamu, ikiwa una jambo lako lolote unataka umuombe Mwenyezi Mungu akujalie jambo lako lifanikiwe, basi kabla ya kuomba hilo jambo soma dua hii mara moja, kisha baada ya hapo ndipo omba jambo lako ambalo unalikusudia. Utaisoma wakati wowote kwa idadi ya mara moja, wakati wowote, iwe asubuhi utasoma, iwe mchana, iwe usiku, iwe jioni, iwe alfajiri, iwe alasiri, iwe wakati ambao umesharudi kazini, wakati wowote utasoma dua hii. Tumwombe Allah tufanyie wepesi na atufanyie wepesi katika mambo yetu. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.